Miaka ngapi? Unataka nini? Nani aliyekutuma? Saa hii unaenda. Ndio hii moto imekuja. Chomeka! Chomeka! Piga nduru na uende. Piga nduru. Piga nduru na uende. Kifo, laana, laana, toweka, kifo, devil worshiper, in the name of Jesus. Alikuwa amekujiwa, roho yake ishukuliwe na shetani. Devil worshiper, roho ya kifo imeenda kwao. Piga Yesu makofi. Wamekuja na nani huyu? Nani amekuja naye? Kuja hapa. Nani kwako? Unajua kuna roho imeongea ndani yake ati ya kwamba inataka moyo wake.
Inaongea hiyo pasta
Ati inataka moyo wake. Sasa ni nini asubuhi yeye?
ilikuwa inamsumbua. Wakati aliingia kwa nyumba yangu, juu hakuna mama na baba, nilimwendea Nyeri nikamlete nyumbani.
Huyu ni sister yako?
Huyu ni sister yangu, nikamlete brother yangu, nikaona hawaendi kuzuri juu alikuwa analazwa hospitali.
Aha. Aha. Hawashikamani, hawaelewani. Aha.
Wakati nilimlete kwangu, watu walikuwa wameingia kwangu, waliomba wakasema hii ni shetani, kwa sababu alikuwa anacheka na alikuwa na uchungu, anacheka anachekelea watu, anaanguka chini.
Aha. Daktari alikuwa anasema ni nini baya? Aha. Aha.
Jana sasa ndio alichukua kisu akaniambia, unajua mimi ni devil worshiper na ninataka kukuua.
Yeye akakwambia hivyo.
Nikamwambia mimi ni mtoto wa Mungu, huwezi niona.
Yeye roho ikiwa ndani yake ikasema inataka kukuua.
Ilikuwa inachukua kisu iniue.
Aha.
Nikamwambia mimi ni mtoto wa Mungu na huwezi niona.
Aha.
Nikamrushia chumvi, nilikuwa ninaomba, nimeombea maji, nikamrushia yote mpaka ikalala.
Aha. Aha. Sasa unajua kuna madhabahu alikuwa amefanyiwa.
Nikachukua kisu. Ndio.
Sasa hii kasi hiyo mambo yote ilikuwa unaona akifanya si yeye, ni ile maspirit, ile madhabahu.
Hakukuwa yeye.
Na hii roho ilikuwa inataka kumuua.
Ilikuwa inataka kumua.
Amka. Simama. Amka na usimame. Amsha yeye. Unaona vile mapepo imemkunywa. Imemkunywa mpaka ameisha kabisa. Amesema shetani anatumikaga ndani yake, devil worshiper, roho ya kuua watu, imuue. Amefanya kazi hiyo, roho imetumia yeye mwili wake. Sasa akifikiria kitu inatendeka kwa mtu, inatendeka. Sasa ile roho imerudi kwake. Jina lako unaitwaje? Angalia pande hii. Unaitwa nani?
Cecilia Njoki
Umetoka wapi?
toka upande wa Nyahururu na kwa Jiko kielekea Ng'ara.
Pande gani hiyo? Nini nakusubuaga? Nini nakusubuaga?
Nilikuwa na ugonjwa wa kisukari.
Kisukari. Wewe miaka ngapi? Uko na miaka ngapi yako?
Niko na 35.
Ati sukari. Nani alikwambia uko na sukari?
Daktari nikalazwa Nyahururu.
Halafu kutoka hapo? Aha. Aha. Halafu kutoka hapo wakakwambia umepona. Hai, wewe umepona? Si unakaa mwenda wazimu na umesema umetuambia pale roho hiyo roho ikiwa ndani yako ati wewe kuna roho ya kuua ndani yako, iue watu, ikuue wewe na inataka kukujia. Lakini huku unajua ukasema hayo. Sasa unasikiaje sasa saa hii?
Nikikuja miguu haiko, miguu ilikuwa inanichoma, sikuwa naweza kukanyanga, lakini
Inakuchoma. Ukikuja unasikia huku. Haya, semeni fire. Semeni moto wa kuchoma kila madhabahu. Shalalalalalalalala. I command, I scatter, I scatter, I scatter, I scatter. Kila madhabahu, kila madhabahu, ashiria yeye, kila madhabahu, ashiria yeye, kila madhabahu, kila madhabahu, kila madhabahu, kila madhabahu, kila madhabahu, kila madhabahu, chini, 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 chini. I command, I command, I command, I command. Huyu nataka tuonane na yeye Sunday. Mama, si umesema umetoka hapa kuje Sunday? Hata kuwa vile yako takuwa sawa. Hakuna kusubuliwa. Sasa ndio operation ametibiwa, sasa ndio operation inaendelea kufanywa na Roho wa Bwana. Sawa mama? Sawa? Ni huyu au ni huyu?
Sawa. Sister yangu.
Aya, ni sister. Sister Echo. Sawa. Ah, wewe uli sawa. Oka. Riu nĩaratigire kwenda kũmoraga. Ithuĩ ndĩrona rĩu no ngara kwenda nĩekũmoraga.
Aca rĩu ndarĩ aranjĩra.
Rĩu gũtirĩ kũraga andũ, he, huyu tutahubiri na yeye. Tiga ũguo ũrona atĩ mahĩndĩ maumĩrĩte no thikũ cigana ũna rĩu ekũrĩa, ndĩramwĩrire arĩe kila kĩndũ. No mahiga atekũrĩa na cuma. Sawa? Kare mahiga na cuma, arĩe gũkũ guothe gũcoke wega, gũke gũke raini, gũkũ gũke raini, nginya gũkũ gũke raini. Sawa? No kanitha we nĩ waregire we. Waregire kanitha nĩkĩ?
Kuma ndarwara ndiĩrĩga.
Ha?
Kuma last year wa gatandatũ ndiĩrĩga.
Ndwarie na hinya we na nĩ wahona. Tarĩ na hinya ũguo ndĩraria.
Kuma last year mweri wa gatandatũ nĩguo iterĩga kanitha.
Nĩguo warwarire.
Kuma ndarwara.
Ndagĩtarĩ akiuga nĩ mũrimũ ũrĩkũ ũcio?
Ndambire kũrwara magũrũ.
Aha.
Ndaikaikara ngĩthondekwo magũrũ. Nĩguo rĩu ndacokire gũthiĩ ngĩrwo ndĩna cukari.
Atĩ wĩna cukari? Ai. Ĩĩ, atĩ cukari. Ũyũ nĩwona ta hena cukari haha? Mako ĩna cukari wĩna mũingĩ?
Ndathiĩ gũthimwo wonekire 31.5.
31?
25. Ngĩanjĩrĩria rĩu gũthondekwo.
Ũkĩambia gũthondekwo?
Ngĩthiĩ o ngĩhinyĩrĩrĩkaga o ũguo.
Rĩu irio ndũrĩaga?
Rĩu kuma Thursday nĩ ndĩrathiĩ ngĩrĩaga.
Kuma Thursday wahoerwo nĩ ũrathiĩ?
Ngĩrĩaga.
Ũkĩrĩaga? Nĩkĩ ũtarĩaga rĩu?
Gũtirĩ kĩndũ itararĩa.
Rĩu thaa ici ũrarĩa kila kĩndũ? Mũraikara na sister ũyũ? Nĩ ũguo arauga nĩ ararũma kuma Thursday nĩ harĩ kĩndũ ararũmarũma?
Kuma Thursday nĩ ararĩa ona nĩ aranjĩra ndaigua ta itaraigua wega nĩ kũhũta.
Nĩ kũhũta?
Mwĩra reke ngũrehere kĩndũ ũkũrũma. Mũrehera na akarĩa.
Rĩu reke nyone kana ndĩna tũthendi nĩ. Tathiĩ ũcarie kanyamũ karĩa mũkũrĩkanĩra nake, mũrĩkanĩre nake kanyamũ karĩa araigua akĩenda kũrĩa, arĩe na acoke tũu tũngĩ tũgũtigara ũgũre tũmahĩndĩ twa gathubu kana kamũtu ga gacũrũ hau anyue, tũkonana ona no moe gũka Tuesday, mũke Thursday tuone kana huwezi tumia pesa yangu na maisha isibadilike. Niliwaambia ukiona ati nimekupatia dhao hivi au mia na isikuche, maisha isichange, wewe nagakoma. Sawa? Sasa hii uende atumie kile utanunua alafu kauga hapo Thursday umulete. Tuone kana kwamba kutakuwaje. Sawa? Simuende mketi. Uso wa mwanadamu unaonyeshana kile ambacho kiko kwa roho ya yule mtu. Ukiangalia uso unaona anasumbuka kwa mwili. Mwili wake hauko sawa. Lakini sasa ukimwangalia naona si mbaya sana, sababu juzi alikuwa anasumbuka sumbuka sana. Hiyo inakaa inaenda ikirudi, ikirudi, inaenda ikirudi, leo inaenda. Inaenda na haitarudi. Inaenda na haitarudi. Ijue inaenda na kurudi. Ulikunywa kauji? Au si huyu? Ni huyu? Kauji ni kauga ulinunua au sister yako alienda akakula pesa?
Nilinunua.
Eh? Oh, ndio huyu sister. Ni wewe? Ulinunua kauga ya uji?
Nilinunua.
Anakunywa au ni kutapika tu?
Anakunywa.
Atapiki?
Atapiki.
Hawezi tumia pesa imetoka kwa mfuko yangu na asibadilike. Hata nikiangalia uso uko sawa. Si vile alikuwa amekuja, lakini nyinyi hamwezi kuona, mimi naona sababu niko na macho ya kiroho. Nawe angalia na macho hii uone sababu ya kiroho nyingine haijafunguka. Mnamuona aje huyu mtu? Huyu mama mnamuona aje? Au si mama, ni msichana? Ni mama. Okay, tuambie wewe unaona namna gani?
Nimeona amechange.
Vile mnakaa na yeye kule nyumbani na vile alikuwa kitambo. Kuna change?
Iko change.
Kuna change? Wewe unasikiaje? Sababu anaweza kusema hivyo na wewe unasikia kuna change.
Nasikia iko change isipokuwa tu ni miguu na mikono.
Miguu na mikono hiyo itapona. Hiyo shida inaisha. Sikukula unakula sasa?
Nakula.
Ulipokuja hapa ukaingia hapa ulikuwa hauna nguvu, naona kaa kuanguka, hata kusimama haukuwa na uwezo wa kusimama. Sasa hii uko aje?
Niko sawa.
Sasa miguu itapata nguvu. Hiyo itapata nguvu.
Amen.
Uso ninaona uko sawa, si vile ulikuwa umeparara sana, lakini uso naona iko sawa. Basi watu wa Facebook, watu wa YouTube, God bless you, God bless you. Kuja ufanyiwe deliverance, mambo ikuwe mazuri, mapepo isikusumbue. Hii si ugaga, ni anointing oil imewekwa kwa hii kachupa ya black. Hii sio pepo, kachupa ya black tutabadilisha hii.
Siku ya black usiseme ni mapepo. Si tukutane siku nyingine mahali hapa. Majina yangu ni Apostle Ezekiel Sidkenu Gospel Ministry, na hudumu vile umeona, na niko na ingine ya Tuesday, hiyo ni one on one, na kuambia mambo kama vile umeona. Ukija mahali hapa kwa huduma hii, hakuna chochote ambacho utalipa. Hakuna utaitishwa hapa ati shilingi 200, 2010, hapana, hakuna kitu kama hicho. Huduma, sadaka ni kwa hiari yako, tithe ni vile Biblia inasema. Kumjaribu Mungu na mali zako basi upate baraka. Tutakutana hapa hapa siku nyingine. Majina yangu ni Apostle Ezekiel. Ukitaka kutuma mchango wako chochote kwa ajili ya madhabahu ni 07 27 62 69 77. Nirudie tena 0727 62 69 77. Jina ile utaona hapo Andrew Kamau. Ukiona ni jina ingine Andrew Mwaniki, finya namba 1 ucancel reversal, zirudi kwako. Thank you. God bless you.
Natumai umebarikiwa kwa hilo neno. Ili kusapoti hii injili iendelee, waweza tumia nambari iliyoko kwa runinga yako na utabarikiwa. Shalom, shalom, shalom.